Huyo mtu aliye tajiri katika eneo lile atakufa siku 2 baada ya ile ndoto. Na akamkuta tajiri wake akamwambia, Mungu ameniambia mtu ambaye ni tajiri sana atakufa baada ya siku 2 baada ya kukuelezea juu ya ndoto ambayo niliota jana. Na tajiri akamwambia, hiyo ilikuwa tu ni ndoto, hakuna kitu kama hicho kinaweza tendeka. Akamwambia ni sawa, lakini nakwambia hiyo ilikuwa ni sauti ya Mungu. Huyu jamaa ndiye alikuwa anamfungulia mlango, ndiye alikuwa analimia maua na kufanya usafi kule. Akipita wakati anafunguliwa mlango, alikuwa akiona hii familia ikiwa pamoja, ikisali pamoja. Na ile siku ya pili ilipowadia, huyu jamaa alikuwa ameambiwa huyo mtu ataaga dunia saa 6 ya usiku, kumaanisha hata fikisha hiyo siku nyingine. Ilipofika saa 1, jamaa hata kukula ilikuwa ni shida, sababu amesikia yule mtu tajiri sana Mungu anamhitaji. Alikataa yale maneno kwanza, lakini sasa alikuwa akizunguka tu kwa ile nyumba yake, akiuliza Mungu, sasa ukinichukua hawa ambao nilikuwa nimewajiri wataenda wapi? Unajua hata wewe unaweza sema kwamba ni wewe utarithi. Unajua ungekuwa umetafuta mtu mwenye atarithi ule utajiri kuliko kuachanisha utajiri serikali ijinufaishe nao. Saa 4 ya usiku jamaa hajalala. Saa 5 ya usiku jamaa akajua imebaki only 1 hour. Na aliendelea na mahangaiko kwa nyumba, hana appetite. Sasa naona hizi vitu zote ataziacha tu hii dunia. Na saa 6 kweli ilifika na ikapita, na jamaa bado alikuwa hai. Baadaye akasikia mlio wa kengele kwa nyumba yake, na alipoenda kujibu ule mlio wa kengele alikuta mtoto wa huyu mfanyakazi wake ambaye alikuwa amemwambia hiyo siku tajiri wa eneo lile ataaga dunia, na akamwambia kwamba nimekuja kwa sababu baba ameaga dunia. Kwa hivyo tajiri wa eneo lile alikuwa ameaga dunia. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Tajiri wa eneo lile hakuwa tajiri kwa mali za dunia, alikuwa tajiri kwa imani, na huyo ndiye aliyekuwa ameaga dunia. Sisi je, ni matajiri wa imani ama ni matajiri tu wa hii vitu za dunia hii? Ndipo neno hutuambia kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na uadilifu wake, na mengine yote mtajaliwa kwa ziada. Kwa hivyo hapa, ndugu zangu, tunakumbushwa katika masomo ya siku ya leo, ili tuweze kwenda mbinguni na kujiunga na Mungu katika maisha hayo ya uzima wa milele, ni lazima tuwe matajiri wa roho. Na kuwa matajiri wa roho ni kuhakikisha kwamba hakuna mtu ama kitu ambacho kinakuja katikati yetu na Mwenyezi Mungu. Maana Mungu tumempa nafasi iliyo yake. Mpatie Mungu nafasi yake, nimpatie Mungu nafasi iliyo yake. Tuendelee kujitayarisha siku kwa siku katika maisha ya sala, katika maisha ya sakramenti, tuishi kuambatana na neno lake Mungu Mwenyezi. Na ndugu zangu, hatutaona aibu, maana tutamwona Mungu kama alivyo na kuishi naye milele yote mbinguni. Mungu awabariki, tukutaneni mbinguni.